Na mwafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Na leo katika kipindi cha Dunia Mpya, Maisha Mapya, Mafanikio ni Lazima, tumekuletea mambo muhimu ya kuzingatia kama unahitaji kujiajiri. Kama wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wanatamani kujiajiri, basi hakikisha haya mambo 7 muhimu unayafuata ili uweze kujiajiri. Haya ni mambo gani? Basi kaa tayari ili uweze kunisikiliza vizuri. Jambo la kwanza ambalo ufanye ili uweze kujiajiri, cha kwanza, tambua jamii inahitaji nini. Hilo ndo jambo la kwanza. Jambo la kwanza, ukishajua kwamba hii jamii inaonizunguka au huu mtaa ninaokaa au sehemu ambao unahitaji kujiajiri, je, jamii ya hapo inahitaji kitu gani? Ina upungufu wa kitu gani? Ukishagundua jamii hii ina upungufu wa kitu fulani, ndipo unajua sasa kumbe mimi nina uwezo wa kujiajiri na kitu fulani. Kwa mfano, unaweza ukakaa sehemu ukaona kabisa mtaa wetu una genge moja. Hili genge moja wananchi wanateseka sana, siku akiwa hayupo huduma hamna. Kwa hiyo unagundua kabisa kumbe jamii inayozunguka hapa ina changamoto ya magenge au ina changamoto ya kituo cha bodaboda au ina changamoto ya kitu fulani. Ina maana unapogundua tayari unajua kwamba kumbe jamii inayonizunguka ina changamoto hii. Sasa wewe inahitajika sasa kutokana na ile changamoto ndo uangalie namna gani unaweza ukaisaidia jamii kuisolve ile changamoto. Unapoisolve wewe ile changamoto, unapowasaidia watu wengi, ndo tayari ushajitengenezea mazingira ya wewe kujiajiri au kujiingizia kipato binafsi. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo ukihitaji kujiajiri basi inatakiwa ulifahamu hilo jambo. Lakini jambo la pili ni lengo. Kama unahitaji kujiajiri basi ni lazima uwe na lengo. Uwezi ukasema kwamba mimi nahitaji kujiajiri alafu huna lengo la namna yoyote. Utajiajiri nini sasa kama huna lengo? Lakini ili uweze kujiajiri basi hakikisha unakuwa na lengo. Ina maana unapotengeneza lengo lako, bwana, mimi nahitaji kufanya kitu hiki, nitafanyaje? Nitafanyia wapi? Sasa hapo ukishatengeneza lengo lako ndio unajua kutokana na hili lengo nitalitimiza endapo nikiwa sehemu fulani, na nitalitimiza endapo nikiwa na hiki na hiki na hiki. Hapo ndipo unaweza ukatimiza hayo malengo ambayo unahitaji. Lazima ujue lengo lako ni nini. Lengo ni kujiajiri. Basi hakikisha lengo lako la kujiajiri unalisimamia vizuri ili liweze kutimia. Lakini jambo la tatu ambayo inatakiwa ulifahamu kama unahitaji kujiajiri, lazima utengeneze marafiki wazuri. Kwa namna gani nakwambia utengeneze marafiki wazuri? Utengeneze marafiki wazuri kwa namna gani? Ukiwa na marafiki wazuri ambayo wana mawazo chanya, wana mawazo ya maendeleo zaidi, basi na wewe jua akili yako itafikiria maendeleo. Lakini ukiwa na marafiki ambao ni vilaza, hawafikirii kitu chochote, jua na wewe hutofikiria kitu chochote, ina maana hautoweza kujiajiri, kwa sababu kila mtu utakayekuwa naye hatokupa wazo zuri, lazima atakupa wazo ambalo yeye atajisikia mwenyewe kwa muda huo. Hafikirii mawazo chanya, bali yeye anafikiria mawazo hasi. Ogopa sana kuwa na marafiki ambao wanafikiria kufeli kila siku. Yeye anakaa anafikiria, nikifanya hiki nikifeli itakuwaje, nikifanya hiki nikifeli itakuwaje. Huyo rafiki achana naye kabisa, kwa sababu hautofikia malengo yako ya wewe kuwa katika dunia mpya na haya maisha mapya yenye mafanikio ya lazima. Basi hakikisha unakuwa na marafiki wazuri ambao wenye mawazo chanya. Hilo ni jambo la tatu ambalo unahitajika wewe ulijue. Lakini jambo la nne ambayo inatakiwa uwe nalo ni kuwa na washauri wazuri. Kwa namna ipi nakwambia uwe na washauri wazuri? Kila jambo unalolifanya ukiwa na mshauri mzuri, lazima atakugaia njia sahihi tu za kufanya. Hususan hapa tunapenda kuwa na washauri wale ambao kwa asilimia kadhaa wamefanikiwa kwa kiasi chake, ambao unaona unamuomba mtu ushauri aliyekupita kidogo kimaendeleo, kiuchumi, kwa njia yoyote ile. Lakini sio unatoka hapa unaenda kumuomba mtu ushauri ambaye unajua kabisa muda wote anashinda kijiweni, hana cha kufanya, uwizi na yeye, kuvuta bangi na yeye, halafu unaenda kumuomba ushauri. Utadhani utapata ushauri mzuri? Hapana. Lazima utafute mtu ambaye mwenye uelewa mkubwa wa maisha, mwenye mawazo mazuri, mwenye malengo chanya ya maisha.
Huyo ndo wa kumuomba ushauri. Unapomuomba ushauri utapata ushauri mzuri. Lazima atakwambia ukifanya hiki faida zake ziko hapa, ukifanya hiki hasara zake ziko hapa. Lakini ukifanya hiki unapata hiki, ukifanya hiki unapata hiki. Na wewe pale kuna kitu nakipata akilini mwako na unajua kumbe nifanye hiki ili niweze kutimiza malengo yangu ninayoyahitaji. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kujiajiri, basi tafuta mshauri mzuri ambaye hakikisha amekuzidi kwenye masuala ya kiuchumi na uelewa kidogo, ili aweze kukuongezea wewe vitu zaidi kichwani mwako. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa uwe nalo, uongeze bidii ya kujiajiri kuliko wenzako. Kwa nini nasema uongeze bidii ya kujiajiri kuliko wenzako? Kwa sababu unapohitaji kujiajiri inatakiwa uongeze bidii zaidi ya wengine wanabavyo wanafanya. Unajua, unaweza ukaona watu wanafanya kitu fulani ukachukulia ni rahisi sana au unakuchukulia ni ngumu sana, lakini kumbe sio ni ngumu, bali wewe inahitajika ufanye bidii ya hicho ambacho unakitaka. Yaani usifanye kitu kwa mazoea, ongeza bidii, kuwa na lengo na nia, basi unaweza ukafanikiwa na ukafikia maisha mapya haya ambayo yenye mafanikio ya lazima. Bwana, kama wewe unahitaji kujiajiri, basi hakikisha hizi procedure zote unaweza ukazifata. Lakini kitu kingine ambacho inahitajika ufanye kabla hujajiajiri, basi penda unachofanya. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukichukulia ni rahisi sana, lakini ni sehemu ngumu, kwa sababu kitu unachohitaji kufanya kama ukikipenda basi utafanya kwa moyo mmoja. Na ukikipenda hiki kitu basi hakikisha utakuwa makini hata kuhudhuria muda, kwamba muda fulani natakiwa nifanye kitu fulani, muda fulani natakiwa nifanye kitu fulani, kwa sababu unapenda unachokifanya. Lakini usipokipenda ndio unaanza kufanya kitu hadi ujisikie leo nafanya, kesho hufanyi. Maana yake ni nini? Ukifikia stage kwamba leo unafanya kesho hufanyi, basi hutofikia malengo ambayo umejiwekea. Kwa sababu tu umekuwa ni mtu ambaye hupendi unachokifanya. Lakini ukipenda unachokifanya basi unakuwa kila kitu, hata ratiba yako unaifata vile ipasavyo. Lakini kitu cha mwisho ambacho kinahitajika ukifanye ili uweze kutimiza haya malengo ya kuweza kujiajiri, basi hakikisha jenga nidhamu ya kutosha kwako. Tunazungumzaje ujenge nidhamu ya kutosha? Lazima ili haya yote yaweze kufanyika kwa ufasaha, ili hizi procedure zote, hizi hatua zote nilizozielezea uweze kuzifanya kwa ufasaha, basi lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya kwanza, uwe na nidhamu kutumia muda vizuri. Lazima muda pia uwe na nidhamu yake. Usipoteze muda kizembe sehemu bila kuwa na faida yoyote. Lakini nidhamu pia katika matumizi yako ya siku, hapa ni sehemu muhimu, kwa sababu inawezekana ukapata kiasi fulani lakini huna nidhamu ya matumizi. Kama huna nidhamu ya matumizi hutofanya kitu chochote. Lakini ukiwa na nidhamu katika matumizi yako, una uwezo wa kufanya jambo kubwa sana na ukaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo nidhamu ndiyo inakombaini mafanikio ya mtu. Ukiona mtu kafanikiwa, jua nidhamu ndio jambo la kwanza ambalo ameliweka katika kutimiza malengo yake. Basi na wewe mfuatiliaji wa hiki kipindi, fata hizi procedure, lakini eka nidhamu mbele ili uweze kufikia malengo ambayo unayahitaji. Aise, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie usikivu mzuri katika vipindi vijavyo. Asante.